إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وsallam وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kawaida tukiwa katika tarehe 6 ya mwezi wa 3 Rabiul Awwal 1447 kwa takwimu ya Hijria, sawia na 29 mwezi wa 8 2025 miladia. Tukimshukuru Mwenyezi Mungu haki ya kumshukuru, apasai kushukuriwa kwa yote, na ulimi wa Muislamu unatakiwa urutubike katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote. Tulikuwa pamoja Ijumaa mpaka leo Ijumaa ni wiki. Wiki ni siku nyingi sana, weza ukafa ukasahauliwa. Licha Ijumaa mpaka Ijumaa, usubuhi mpaka jioni, kwa mujibu wa maandiko waambiwa ukipambazukiwa usiwe na guarantee kutwewa, na ukitwewa usiwe na guarantee kupambazukiwa. Ina maana gani ibara hii? Ibara hii ina maana masaa 24 katika safari ya maisha ya mwanadamu atakawe uko katika maandalizi kamili. Wakati wowote akipikiwa mkono, basi aende kule atakapoelekezwa na kadari ya Mungu salama salimi. Yani sikuishi ovyo kimbirimifu, niko kwa saa zote tuwe na maandalizi, saa zote wawe yoyote waweza ukakachiwa maisha tulionao, ukaungishwa kwenye maisha mengine ambayo hujayazoea. Kwa hivyo hakuna wakati wa kupoteza wala hakuna wakati wa kupuuza. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo kwanza na kwa mengi, kwa kuwa Ijumaa mpaka Ijumaa tuko hai. Alaysa kadhalika? Mimi mwenyewe ninashukuru Mwenyezi Mungu niko hai na alhamdulillah. Na ina maana ukiweko hai katika kupambazukiwa na katika kutwewa, kama ofa umepewa na Mungu ya kuwa bado umepewa nafasi waweza kurudi kwangu, bado umepewa nafasi waweza ukajirekebisha, na bado unaweka nafasi waweza ukaniita nikakuitikia, mambo yakawa mazuri kabisa. Kwa hivyo hakuna wakati wa kupoteza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Muhadhara wetu wa leo kwa inwani hii, kwa maana kwa maudhui haya yachegeshe sana, uyapulike na usipitwe akipenda Mungu. Tayeb, undugu ndilo la mwanzo. Undugu ndilo la mwanzo. Mada hii yatuhusu sote Waislamu, nikiweko mimi mzungumzaji. Weka mbali kabisa ya kuwa mimi nazungumza ni mbali kwa haya ninayowazungumzia. Wewe niweke ya kuwa sote yatuhusu, ni mimi tu nazungumza, lakini sio kuwa simo katika haya mazungumzo. Kwa nini? Kwa kuwa ni Qur'an, na Qur'ani ni kitabu chetu, na sisi ndio venye Qur'ani, na Qur'ani ndiyo pozo. Itakuwa bila shaka sisi sote wagonjwa, hata mimi. Shati kwanza tukubaliane hivyo.
ili isipite kwenye fikra ya kuwa yawahusu hayanihusu, yatuhusu sote. Mankinika tu na taufiki iwe ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naanza muhadhara wangu kwa aya ya 226 katika Suratul Baqara iliyokuja kwa mfumo wa dua. Ntabi. Asemaje Mwenyezi Mungu? Asema hivi: Rabbana la tuakhidhna, ewe Mola wetu mlezi. Ni kama usema ya Rabbana, hudhifa huna ya unida. Rabbana la tuakhidhna, ewe Mola wetu mlezi usitupatilize. Inna sina, tunaposahau, kufanya mambo kwa kusahau, au akhtana, ama tukifanya mambo kwa makosa. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, wala tahmil alaina, usitubebeshe sisi isran, mzigo, uzito, kama hamaltahu, kama ulivyowabebesha, ala alladhina min qablina, wale ambao walikuwa kabla yetu. Rabbana, ya tatu hiyo, Mola wetu mlezi, wala tuhammilna, usitubebeshe sisi ma la taqata lana bi, tusokuwa na uwezo nao, tusioweza kuyabeba. Kuna mambo hatuwezi sisi kuyabeba, tukaichendekeza kutaka kuichekwa, lakini tuweni kwenye maombi haya, Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi, kisha waafu anna, tuafu sisi, waghfir lana, tughufirie sisi, warhamna, utuhurumie sisi. Haikutosha tu kumwambia Mola wetu mlezi tuafu yaishe, baada ya kutuafu utughufirie na dhambi zetu, na baada ya kutughufiria utuhurumie. Anta maulana, wewe ni kipenzi chetu. Fansurna, tupe ushindi sisi, tupe nusra sisi. Na watu gani? Ala alqaumi alkafirina, juu ya watu makafiri. Tunamuomba Mungu ushindi juu ya watu makafiri. Sisi kwa sisi tuombeani tupate ushindi unaomridhi Mungu, na nina hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaelewana vizuri kwa Qur'ani tukufu. Yani kuelewana nikikusudia tutaelewa hili ninalolitafsiri kwa sababu la tuhusu sisi. Twamuomba Mungu atupe nusra na watu makafiri, na atupe ushindi, na atupe mshikamano, na atupe kusameheana sisi kwa sisi Waislamu. Mada inasema undugu ndilo la mwanzo. Sasa ikiwa undugu ndilo la mwanzo, ndugu yako wewe si mwingine, ndugu yako wewe ni alo wako kiimani, alo wako kidini, ni ndugu yako wewe. Utaweza kusema nasaba yako si ndugu yako? Kwa nini? Nasaba yako ni ndugu yako, lakini nenda kwenye vitabu na maandiko na mashehe tunao, walillahi alhamdu wal minna, wamefikia wanavyoni kusema undugu wa kidini una nguvu sana kushinda hata undugu wa kinasaba kabisa. Kwa nini? Aweza ndugu wako wa nasaba yako chumbo moja asikuzike wewe, ukazikwa na ndugu yako kidini hata hamhusiani nasaba. Ndiyo maana yake, na huu ni mkondo pia ambao unataka uelezewe biidhnillahi alkarim, kwa sababu twapasa wakati wowote tuwe twakumbushana, kwa sababu sisi wanadamu ni watu wa kughafilika sana. Kwa hivyo saa zote kukikumbushana kumbushana, hizi nyoyo zitapata urutuba, turekebishe yanayotuharibikia, tupate utulivu yanayotubabaisha. Shati ramani iwe ni hivyo. Ndugu yako wewe Ni ndugu yako wa dini yako. Sasa angalia, sisi ni ndugu kidini na ni ndugu kinasaba, si itakuwa nguvu juu ya nguvu? Ikiwa ndugu kidini na ndugu kinasaba, wallahi ni nurun ala nur, ni nuru juu ya nuru. Mva moya kinasaba na ni ndugu kidini. Sasa je, ndugu yako kidini kwa nadharia ya fiqh ya Kiislamu, ndio nataka tuelewe hapo. Ndugu yako sasa umfanyeje? Imsahil khata'a li ajli al-ukhuwa, fucha kosa kwa ajili ya undugu. Wala tamsahil ukhuwata min ajli al-khata'i, usifuche undugu kwa ajili ya makosa. Ningeomba muupulike vizuri sana huu muhadhara. Sina ndilolikusudia, isipokuwa nilokusudia ni Mungu tu atupe uelewa wa kuelewa yatuhusu na kumuomba Mungu atupe mbinu za kusimama kidete kumtumikia pamoja na kuitetea dini yake. Imsahil khata'a li ajli al-ukhuwa, fucha makosa kwa sababu ya undugu. Wala tamsahil ukhuwata min ajli al-khata'i, usifuche undugu kwa ajili ya makosa. Wa indama tata'arradu al-isaa, wa indama tata'arradu liisaatin, na wakati unapojiona wajitokeza kwa kosa, fala tatafakkar bi aqwa radin, usifikirie kulirudi kwa nguvu za kupicha kiasi. Ukijiona watokeza kufikiria kosa, usifikirie kulirudi lile kosa kwa nguvu excess. Bal fakir bihifdhi alwuddi, bali fikiria kuhifadhi mapenzi. Ahsinu fa inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni wema, fanyeni ihsani, Mungu apenda venye kufanya ihsani. Nataka nijaribu inshallah, na Mungu aniwezeshe nisive na sherehe yangu nyingi ya maneno yangu, niwe nitatafsiri maandiko tu yatatosha, kwa sababu twaelewana kilugha na twaelewana kila kitu, alhamdulillah. Kwa hivyo pulika vizuri sana. Qila, kulisemwa siku moja, fi hubbil akhi, katika kumpenda ndugu. Kulisemwaje? Ndugu huwa dhaka aljabalu indama tamilu bi dunya usnidu nafsi alayhi inda shadaidi. Ibara linaendelea, ndugu ni lile jabali ambalo wakati linapopinduka kunipindukia mimi, au wakati dunia inaponipindukia mimi, mimi huitegemeza nafsi yake kwenye jabali hilo, inda shadaidi, wakati wa shida. Sasa fakaifa la uhibbuhu, kwa nini nsilipende lile jabali? Wa rabbal kauni qala, na Mungu ulimwengu amesema. Amesemaje? Sanashuddu adudaka bi akhika, kwa maana tutachilia nguvu jambo lako kwa ndugu yako. Jambo lako tutalipa nguvu kwa ndugu yako, kwa maana nguvu zako tutazipa kasi zaidi kwa ajili akushikana na ndugu yako. Imi sichecheki kwa kuwa lataka kutafsiriwa, nivetachekwea sichekwei kabisa. Tafsiri ikija ni hii kulingamana na wafasiri, nitatafsiri vile itakiwavyo. Nafikiri ndio misimamo tunaotakiwa tuwe nao. Ni hivi, ni hivi, hakuna kuchekwea. Asema hivi Mungu, asema hivi Mungu, asema Tutakupa nguvu, tutalichilia nguvu jambo lako, biakhika, kwa ndugu yako. Ndipo Musa hakupekwa kwa Firauna peke yake, mpaka aliandiswa na nani? Harun, ili kupatikane nguvu kwa ndugu wawili hawa ambao walishikana. Ndugu zangu katika imani, ihfadhil qawaida sab'a lisaadati, hifadhi kaida hizi saba kwa kupata saada. Zihifadhi kaida saba hizi kwa kupata saada, kwa maana kwa kupata furaha za dunia na akhera. Awalan, la kwanza, la takrah ahdan mahma akhtaa fi haqqika, usimtukie yoyote namna alivyokosa katika haki yako. Hata mtu akikosa katika haki yako, maandiko yanasema usimtukie yoyote kwa kukosa katika haki yako. Ina maana gani? Haki yako ni haki yako, iandame kwa utaratibu uipate haki yako. Na wewe ambayo huna haki kwenye jambo, basi una haki ya kusema mimi hapa si haki, nina haki ya kunirudishia mwenyewe haki yake. Takupa mfano mmoja, mwenye kukopesha na mwenye kukopeshwa, mwenye haki ni nani? Ili tuwe pamoja. Mwenye kukopesha amekopesha na mwenye kukopeshwa amekopeshwa. Mwenye haki ya kurudishiwa deni na aliyekopesha. Sawa sawa. Sasa ikiwa kuna mitihani katika kulipa, huyu ambaye ana haki yake, kuna utaratibu wa kidini uliompa katika kuiandama haki yake, na mwenye kufuatiliwa kihaki pia una taratibu ya kupokea anavyofuatwa katika ile haki. Kwa nini? Vyovyote itakavyokuwa, huyu ni deni lake, ni haki alipwe, na vyovyote itakavyokuwa, wewe wadaiwa, ni lazima ulipe. Dhima haikuondokei. Dhima kwa mtu huondoka alikidhipo deni la mtu. Umeata kuswali, una dhima ya Mungu. Na twalab, wasome wanasema haipomoki. Twalab kule kutakiwa, hujaswali ya dhuhuri, twalab itaendelea. Kila anayekuona atakwambia rafiki yangu hujaswali ya dhuhuri. Na dhima iko kwa Mungu, wadaiwa. Lakini unapoikidhi ukaswali adhuhuri ukailipa, hakuna yote atakwambia barabarani akwambia nenda kaswali, hutakiwi tena. Na dhima ya Mungu imeondoka sababu ushanilipia litakalo. Hizi ni mizania ambazo zimekosekana kwetu wengi, lakini si kwa wote. Hatuna vipimo kwenye mambo. Nimezungumza kwa mimbar nikachacha sana, walillahi alhamd, kwa kuwa yote yendavyo kwenye ulimwengu wetu ni kukosa vipimo kwetu sisi wengi Waislamu. Lakini kama tulikuwa tukienda kwa vipimo maridadi, tungekuwa mabwana duniani, hata kuwa mabwana Kenya. Kwa nini hamna vipimo? Mvimbirimifu tu sisi katika mambo yote. Siasa zetu mbirimifu, kura zetu kimbirimifu, tangamano letu kimbirimifu. Huu mbirimifu tulionao ndio tukava hatunywi kitwa. Vachu huendelea, sisi tukatidhie hulalamika tu mabarazani na misikitini na kunwa kahawa kiemeni, kisha tukava hupwaya na kupasuka, wala hatuoni tulifanyalo, kana wale wanavopwaya baada ya kuwa wakogeji stimu kwa mungoka, huchujengea wakichuvundia, huchusafirisha wakichurudisha. Ndio imekuwa hali nimeifananisha na wengi kati ya Waislamu wa leo. Wachu hupichana yao, sisi tukitidhie huchelewa tuchelewa, na lawama nyingi na kejeli nyingi, wachu hufaidika.
Twendeni kwenye ramani ya kitabu chetu. Namba 2, la taqlaq abadan wa akthir min ad-du'a, usive na chuki na yoyote, kithirisha dua. Waweza kujaribu kwenye mambo, lakini mtegemewa wa mwisho ni Allah tabaraka wa taala, na ni mtegemewa wa mwanzo mwenye kutegemewa kwa wote. Takupa mfano kama ambavyo sitaki sherehe nyingi. Mfano vana wetu, twajaribu sisi wazazi kuwaongoa katika barabara ya sawa, lakini pana na mitihani kulingamana na zama zilivyo. Pana mitihani. Sasa mzazi bila kufa moyo, tuendelee vile vile, kwa sababu tunataka wanyoke watu wetu. Angalia haya tunaosikia, ukipitia kwenye mitandao mara utaona miavuru mibaba kisawasawa minne mitano sita imemwingilia mwana mmoja, mtoto wa kiume. Ni maafa, si maafa? Imekuwa sasa saa zote lazima tukue, ukimtuma mwana dukani ni mtihani, akichelewa kurudi nyumbani ni mtihani, sijui muamini nani. Ilikuwa tuna tahfash kwa banati zetu, hivi sasa tumekuwa na mitihani ya banati zetu na wanaume wetu. Mijitu haina imani, mijitu dini imeweka kando, hufanya lolote ambalo ataliona kwake maslahi, potelea mbali, liwe la sawa liwe na makosa. Ni wakati wa mtihani ama si wakati wa mtihani? Sasa tutawaongoa wana wetu, kila mtu una utungu na mwanawe, lakini hatimaye baada ya kufanya bidii kwetu tutaelekea kibla, tunyoshe mbinguni. Mwenyezi Mungu tuhifadhie watoto wetu. Hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama. Tusisahau kubaki na Mungu wetu, ndiye mtatuzi wa kututatulia matatizo yetu. Bora nia, bora ikhlasi, bora ulitaka lolote kulifanya uwe umeweka Mungu wako mbele, ndio mafanikio. Tayib. Kwa hivyo usiwe na chuki abadan, kithirisha dua. Dua ndio silaha ya muumini. Thalithan, la tatu, ish bibasatatin mahma ala sha'nuka, ishi kwa ukundufu namna jambo lako litakavyokuwa juu, namna utakavyopata matatizo ya hali ya juu, lakini moyo wako ukundue tu. Mafumu, dunia hii si dunia ya safari shwari siku zote, wala bahari kikwetu si bahari zulia siku zote. Kuna siku huwa zulia na kuna siku huwa ikiuka midhimbi kama Mount Kenya, ndio bahari ilivyo. Kwa hivyo ndio safari ya maisha yetu, raha, dhiki, umakinifu, taharuki. Ndio sunnata rabbania fil hayati, ndio sunna ya Rabbul Alamina katika maisha yetu. Huendi shwari tu bila kuvuma dharuba, wala si dharuba tu bila shwari. Ni mambo hili hili, ni leo na ukundufu, kesho na dhiki, ni leo furaha, kesho maudhiko, ni leo tajiri, kesho fukara, ni leo kupacha, kesho kukosa, ni leo uhai, kesho kufilia mbali. Lazima tuikubali sira hii na lazima tukubali safari hii. Ukitoikubali hamna neno, ni suna ya Mungu kwenye maisha yetu. Litakuwa tu lile ambalo alitaka Mungu. Ni sisi tu tuwe na ramani na dira na mapu mzuri ya kuichora mezani, twasafiri vipi? Tayib. Rabian, la nne, tawakka khairan, kuwa na matarajio ya khairi. Mahma kathura albalau, namna balaa zitakavyokuwa nyingi, namna balaa zitakavyo nyingi. Kuna balaa za siku zote la, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutuanzisha kwa mazito ili kisha atupe mepesi, kisha akilirudisha zito, una uzoefu wa kustahimili kwa sababu ulianzishwa nalo. Takupa mfano hausawaziki na mifano ya Mungu, walillahi almathalul a'la. Lakini nikupe mfano, vadhee vetu sisi, vadhee vetu twaivana sisi kwa sisi, sisi ndugu.
Wazee wetu sisi walichuya kwa usumbufu na tabu na tabiko. Kwa hivyo tumeazoea maisha ya dhiki toka usoma kwetu sisi, kupacha chai, kukosa chai, kupacha wali, kukosa wali, kufuturu keuza mahembe siku za Ramadhani. Lakini ndio uliopacha keuza mahembe baada salati al-maghrib katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, nimpige nazo mame za mato, ndicho alichopacha chufuturu, twende. Lakini angalia nyote nyinyi maisha yenu yalipoanza kwa shida kwa wazazi wenu, kisha tukapata raha. Ukirudishwa kwa shida huwa na joto? Sina joto kwa sababu mazoea yangu. Angalia hikima ya Mungu, ukikuanzisha kwa raha hatari, akikupa shida utashindwa kustahimili, isipokuwa alorehemiwa na Mungu, kwa sababu una uzoefu wa raha. Kwa hivyo ni training hizo tulipewa sisi na wazazi wetu. Angalia na Mwenyezi Mungu alisemaje? Fa inna ma'al usri, inna ma'al usri. Hakuanza kwa kusemaje fa inna ma'al yusri. Hakuanza kwa wepesi, alianza kwanza uzito. Fa inna ma'al usri, ung'ang'ane. Ndivyo wazee wetu maskini kupata na kukosa na kana wanapambana na maisha na kusomesha watoto wao na kumwomba Mwenyezi Mungu. Uzito kisha yusra. Ukiletwa tena uzito, mamako aweza kwambia hata we nawe hudhovei ha, kwani we mageni na we sivyo tulivyoanza, mara utangia katika leni. Ni kweli mama, twende. Hai sasa zoea siku zote ukiinukia kwako ni kwa raha tu, usubuhi mikache, miaskrimu, michipsi kuku, minini. Hava vana wetu, angalia vana wetu namna walivyokuwa mabofu. Kwa nini? Kwa sababu raha. Lakini unatolewa wakati wazee wetu, Mwenyezi Mungu arehemu, nenda shule hakukupachikana chai, mfanyeje? Nenda. Unatamasa nne break, ukija hamna, mpaka uyele kwenye jiko, rudi saa 8. Ukirudi saa 10 hakujapachikana, nenda msikitini, umetukia safina yako, safina tunaja, waisoma mpaka watoto wakazoea. Ndio hali waliopewa wazee wetu. Sitaki niwe na usumbufu, ni hivyo tukenda nayo. Angalia sasa, twenda walillahi alhamdu wal minna. Alaysa kadhalik? Haitoka ntoe mwana waende skuli, usimpe hata shilingi 10. Ukimpa shilingi 10 akamwambia chukua baba, tanunua nini? Kwa hivyo taka buluu, kunda kuwa kuna na buluu. Ukimpa buluu takwambia ha, haitoshi, sijui taka jero maina sampuli savuli. Mafahamu? Imekuwa mtoto sasa enda shule apewa 100 na mwana kama huu shilingi 100, ambapo hizo tulikuwa tukizitamani sisi, tukita 100 shilingi 5 tulikuwa tukitamani, na pengine watu wakawahunua viazi na uketizie mbali, waogopa hata kwenda kumwambia hebu ngawanyie na mimi, kwa sababu umefundishwa ustahimilifu nyumbani. Angalia tofauti ya malezi ya wazee, Mungu awarehemu. Wale wazee tunavyosema kwamba kwa waliiva kusoma, tuliiva kusoma, waliiva kusoma, lakini Mungu aliwajazia baraka. Sisi tumesoma tukiangalia kufuli hufunguka bila ufunguo, lakini hachuna lolote. Ukiivunda 1000 tu huwa hurudi na hukuma vidole salala. Okay, huhisabu chenji mara 70, ni hizo hizo hazizidi. Pengine uifanyie uchawi ama kisirimata, ni hizo hizo ndizo chenji. Lakini wazee wetu walikuwa wakitumia shilingi 50 kama nini, wachu wakiovwa kwa shilingi 30. Ikirudi hali hiyo, wanawake si wane isi chulivo, kila nchi utakuwa na wanawake 100 kwa sababu mahari shilingi 30. Shilingi 30 ukipacha 100 wanawake wachache hapo, na acho apenda wanawake hata ni hatari sisi. Ndipo na kukawa na shida kupatikana mapeni. Kwa nini? Pengine utakeuka mpaka, kwa sababu wewe hutosheki. Ala kulli hal, turudi kwenye ramani. Rabian, ya nne, ya tano, khamisan, wa ahsini dhanna bi rabbika, kuwa na dhana nzuri kwa Mola wako, kuwa na dhana nzuri kwa Mola wako.
Na siku zote ndivyo tunavyotakiwa kuwa na dhana nzuri kwa Mola wako, na muhadhara kamili dhana ya mtu kwa Mola wake, na muhadhara kamili dhana ya mtu kwa mwenzake. Lakini yote ni ikitokea nafasi, na nafasi ishatoka biidhnillahi alkarim. Wakati wowote iko nafasi, tapiga simu tu, hey, mwajua habari iliyoko Ijumaa inayofuata yao, mtanambia nsie takuwa kwa nguvu. Tumefahamiana sana nini liko la dharura. Sasa tuyafahamu yanayotuhusu, tuyafahamu yetu, na kuna mengi ambayo hatuyafahamu. Asallahu an yuhditha ba'da dhalika amra. Sadisan, la sita, ati kathiran walau hurimta, toa kwa wingi hata kama utanyimwa. Alaysa kadhalik? Wewe toa kwa wingi hata kama kuna mtu atakunyima. Liko hilo, mtu akunyimae akikujilia tu kwambia taka nini? Niangalia angalia banda zako, wewe utaka mangapi kwako unipi? Dini hapo tuangalia dini, hatuangalii revenge hapo. Hunipi sikupi, hunisalimii kama utaipata tena salamu yangu, hunipi mkono utautamani mkono wangu, na hata ukininyoshea mimi tafanya hivi. Shu, ukinyosha takupiga chenga vap, uende hivi kana nkuki. Haiendi hivi. Sio dini yetu, sio maadili ya dini yetu. Maadili ya dini yetu ni mtu amekunyima, wewe ufanyeje? Mtu hataki hata kutolea salamu, wewe nitolee salamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akitujibu dhambi kwake. Sasa kwa kuwa akitokujibu kikiburi, dhambi kwake, kwa siku nsalimie mara 200 ili akienda kichwa mikononi apigwe kihakika, kwa sababu umemkusanyia magunia ya madhambi kwa kila ukimsalimia yeye akawa hataki kufanya nini? Kutoa salamu. Ndugu zangu Waislamu, hakuna dini ya ustaarabu kana dini yetu ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu ndio dini ya Kiislamu. Wafaa Waislamu wawe ustaarabu wa hali ya juu kulingamana na mafunzo yake. Tayib. Sabian, la sabaa, ibtasim, kuwa na tabassum, kuwa na tabassum. Walawil qalbu yaqturu daman, hata kama moyo hutona damu, hata kama moyo unatona tona damu, lakini kuwa na tabasumi katika uso wako. La taqta du'aaka li akhika, usiate kumwombea ndugu yako. We muombee tu ndugu yako, hujui saa ya kabuli. Kuna saa ya kabuli Mwenyezi Mungu kutakabalia mambo akawa kumfa yakun, lakini wewe kithirisha kuomba. Tena bidhahri lghaib, ukiwa ghaib, ukiwa mbali, we muombee. Watu hufaa kuombeana shekhe, na dua ndizo zinaloleta mabadiliko katika safari ya maisha yetu. Mshairi asema, asemaje? A'dhir akhaka ala dhunubihi, mpe udhuru ndugu yako kwa madhambi yake. Wastur waghatti ala uyubihi, sitiri na ifinike aibu yake. Sah, ifinike aibu ya mwenzako, kwa sababu wewe si twahara. Wewe una yako na huyu una yako, mimi nina aibu zangu na wewe una aibu zako. Twataka tuweje? Almu'minu mir'atul mu'min, mu'min ni kioo cha mu'min. Kuwa kioo changu niwe kioo chako. Kosa uliloliona kwangu sijaliona, umeliona, nirekebishe kwa njia maridadi. Kosa ambalo mmeliona kwako hujaliona, nirekebishe kimaridadi. Uko maridadi wa dini kama dini yetu ya Kiislamu? Naam, hakuna, hakuna, hakuna. Dini yetu dini maridadi kabisa. Ibnul Qayyim Al-Jawziya alayhi rahmatullah, sikiliza anavyosema: Al-akhu salih, ndugu mwema, khairul laka min nafsika, ni bora kwako kuliko wewe mwenyewe. Ndugu mwema ni bora kwako kuliko wewe mwenyewe, kuliko nafsi yako. Kwa nini? Lianna nafsa ammaratun bisui, kwa sababu nafsi siku zote huamrisha maovu. Yani nafsi huamrisha maovu. Wal akhu salihu, na ndugu mwema, la ya'muru illa bil khairi, ndugu mwema haamrishi isipokuwa khairi.
Ndugu ambaye ni mwema haamrishi isipokuwa kheri. Ma a'dhama suhbata saliha, ni ukubwa ulioje wa usuhuba mzuri, ni ukubwa ulioje wa usuhuba nzuri. Huo ndio usuhuba na huko ndiko yani kushikana. Waislamu watukufu, intabih. Qala al-Imamu Ali radhiyallahu anhu, Imamu Ali radhi za Mungu zimshikia, asemaje? Twamnukuu, inna akhaka haqqan, hakika ndugu yako hakika, si ndugu yako wa kubahatisha, ndugu yako hakika, man ghafara zallataka, ni yule alosamehe cheleza zako. Moja. Wasadda khalalaka, akaziba pia vijikosakosa zako akaziziba. Wakabila udhraka, akakubali udhuru wako, ukimpa udhuru akaukubali. Wasatara aurataka, akasitiri aibu yako. Wanafa wajalaka, na akazitenga kabisa fadhaa zako. Akuona umebabaika, akaja akakutartibisha. Ho ndiye ndugu wa kikweli. Wa haqqaqa amalaka, na akahakikisha matarajio yako. Ndugu yangu, matarajio yako ni nini? Matarajio yangu mimi kadhaa kadhaa kadhaa. Ndugu wa uhakika, basi maadamu ndugu yangu matarajio yako ni haya, hata na mimi nende mbio kwenda kuyahakikisha matarajio yako. Laiti tungekuwa tukiishi kinamna hii, hatungekuwa sawa na maisha ya masahaba. Lakini kama tumewakosa kwa yote, kama hatuwapati kwa yote, lakini pia tungekuwa hatukuwakosa kwa yote. Lakini hamna mambo kama hayo. Nimemaliza kumnukuu Ali radhiallahu anhu. Kisha wasemi wasemaje? Arrajulu bila akhin kashimalin bila yamini. Umeona, mtu bila ya ndugu mkana mkono wa kushoto sio kuwa na mkono wa kulia, kwa hivyo ni mkono mmoja tu, lakini angalia mikono miwili, ndugu wawili. Sasa huu ni mfano tumepigiwa na wenye hekima. Kisha wakasema hivi, mathalul ukhuwati fillah, mfano wa undugu kwa ajili ya Mungu. Undugu kwa ajili ya Mungu. Wajua hapa pana nukta moja muhimu ndugu zangu katika imani. Mara nyingi huwa na dhiki katika safari yetu ya maisha, hutaka kwingi tuyafanyayo yaonekane na watu, si muamala moja kwa moja na Mungu wa watu. Lakini ikiwa kila mtu anenalo hunena kwa ajili ya Mungu, atendalo hutenda kwa ajili ya Mungu, atoacho hutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anyimacho hunyima kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wallahi, sikiza maandiko. Maandiko anasema hivi, man ahabba fillahi, mwenye kupenda akampenda mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa abghadha fillahi, akantukia mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sikupendi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa ata lillahi, akampa mtu kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa amsaka lillahi, akazuia kumpa mtu kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sikupi, umetaka kitu kwangu sikupi, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Intabi fakad istakmala al-iman, mtu huyu alisimama msimamo huo amekamilika imani yake. Amekamilika imani yake kwenye lipi? Kwenye nampenda fulani kwa ajili ya Mungu, nimemtukia fulani kwa ajili ya Mungu, nampa fulani kwa ajili ya Mungu, simpi nyo fulani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtu huyu amekamilika imani. Ibara liliendelea kwa kusema walan yajida abdun ta'ama al-iman, na mja hawezi kupata tamu ya imani hata yakuna kadhalika, mpaka awe hivyo. Awe vipi? Na kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mtu wa ibada wewe, na kutukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe ni asi. Sikupi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kikupa takwenda kuvucha bangi. Nakupa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kikupa takwenda kulipia fees madarasa maskuli, ama takwenda kununua mfuko wa unga muje musitiri hali. Ndini si dini hii? Ndini si dini? Lakini tulifanyalo sisi kubwa hutaka tujulikane tumefanya kadhaa.
Na haitakiwi kila kitu kufaulu ni ufanye li ajli llahi tabaraka wa taala. Nimemaliza kunukuu. Huu mwingine akasema mathalul ukhuwati fillahi, mfano wa undugu kwa ajili ya Mungu, kamathali yadi wal aini, ni kama mfano wa mkono na jito. Tarudia ibara, mathalul ukhuwati fillahi, mfano wa undugu kwa ajili ya Mungu kamathali yadi wal aini, ni kama mfano wa mkono na jito. Sikiliza waje hekima. Fa idha dama'atil ainu, jito linapomimina machozi, masahatil yadu dam'aha, mkono hupangusa machozi yake. Ni jito linalomimina machozi, mkono ukaenda ukapangusa nini? Ukapangusa yale machozi. Wa idha ta'allamatil yadu, na mkono sasa ukisikia utungu, bakatil ainu liajliha, jito hulia kwa sababu ya nini? Angalia maneno ya hekima, angalia maneno ya hekima jameni. Mbona jito hulia kwa utungu wa mkono, na jito likimimina machozi mkono hupangusa. Mkono ukisikia utungu, jito humimina machozi. Halikuanguka la Mtume. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi lwahid idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljasadi bisahari wal humma. Halianguki la Mtume. Huumwa na mguu, mwili wote ukapata taarifa, na wote ukawa umeshirikiana na maumivu ya pale pahala. Kidole kimoja kikiumia, mwili mzima hupelekeana taarifa, ukakesha usiku kucha. Ndiyo Mtume akaupiga mfano huu inaostahiki waumini wawe. Utungu wa mmoja wetu uwe ni utungu wetu wote, sikitiko la mmoja wetu liwe sikitiko la watu wote, furaha ya mmoja wetu iwe furaha kwa wote, sikitiko la mmoja wetu iwe sikitiko la mmoja wetu. Tuko hivyo isipokuwa alorehemewa na Mungu. Leo alhamdulillah, subhanallah, imekuwa furaha ya mwenzetu huwa ni maudhiko kwetu, maudhiko ya mwenzetu huwa furaha kwetu. Uko kazini, wafanya kazi na furaha zako na nini yako, ukimwona mwenzake naye ameandikwa kazi hiyo hiyo akaletwa hapo hapo, we mwenyewe utaanza change, utaonekana uso wako umekundika kundika, huna maneno nini, kunani jamaa, huna twendeni tu, twende tu, imi mwenyewe nimekuja hapa na furaha, hukuvona umefura, kisha kukuuliza kuna naambia twendeni tu, huendewa tu, ikimandiene shimo enda tu, hapana hukunipacha hachuendi tu, naambia ulilo nalo na mimi mpache kujipanga. Mambo huambiana ili tupache kujua. Alesi kadhalika hata ukimwachia mtu una kisasi takumchia mtu ijipi, naambia mimi yao taka kucheipi. Sasa ule yao takunichepi nami nitafanya ndio tajiandaa kwa kuwa umenitadabahisha. Sasa kishtuka ndanipiga ikonde la kimataifa ndani yangu saiti. Haiendi hivyo mama, tuambianeni hata kama una bakora yako, naambia ye baba yao, kaambia subiri tu na mimi niishike. Hakuna cha kusubiriana. Umenionea hukufanya ushujaa, tuambiane kama vadhee wetu walivyokuwa. Imi nao huchecha siku zote maneno tu chuchu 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 chuchu. Mmepewa hiyo habari na vadhee wangu. Ehe, mlikuwa mkifanyaje? Mlikuwa tukifanyaje? Isimba zetu tandani na utiriri avana yeo hunchuka na hunchuka na vana vavulu chukanana. Hutoka babangu akatoka na babangu. Amepicha hayo kwetu pale rasini shekh. Ini siku zote hamuchudirikishi sio? Ngoja. Baba akatoka na mwanawe na baba mwingine akatoka na mwanawe. Si siku zote mwatefutana. Eche mkono wako kusoto na mkono mwingine ukafungwa kamba. Kisha huyu kama si simbo hata kisu kumepicha ujahili huu na huwa kapewa yake. Ama kama mboko yani kamba chwende 1 2 3 start, si bana babuli nyinyi chwende ule humbika ntaya fa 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 fa. Mababa wawili hivi hivi wamefunga ni si mahodari, ni mahodari wana bavulu pambana hawaocheani, kuna dhicha za kuocheana. Naambia yao Sasa nzungushe kitu nikwambie ndoo mpaka wakose fahamu wote, wafunguliwe kamba, peaneni mikono, peana mikono, hawachechi katika maisha. Lakini utiriri tu hakuishi bwana, hata sitaki kunena mangi, maanake si ukakeuka mipaka. Vachu vavili vanavotiririana kisampuli hiyo siku zote fujo fujo, wanaume wawili. Kwa nini hawatolewi vandani tu? Sikiza, tutaka kesi ishe, ketini hapo. Akimbiae wamewekwa mabarobaro kisawasawa, ili akimbiae atukuliwa sukumwe huko huko, kutachechwa tena. Ndivyo walivyofundishwa wazee, japo ulikuwa ni ujahili, lakini ulikata utune na ukakata utiriri mkubwa sana. Angalia mkono na jito umetufundisha undugu kupitia kwa maandiko. Twaib, Hasan al-Basri twamnuku asemaje? Tawasalu ma ashabikum, tawasalu ma ashabikum, unganeni na marafiki zenu. Fasahibu lwafiyu misbahun mudhiun, swahiba mtekelezaji ni taa yenye kung'ara. Kad la tudriku nurahu, huenda usifahamu nuru yake, illa idha adhlamat bika dunia, isipokuwa wakati dunia itakapokufanyia giza. Nitakupa mfano mwema. Mamako wema wake huoni kwamba kuwa mwema, wala babako wema wako huoni kwamba kuwa ni wema. Ikifika wakati Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, urudi uwe mwana nyumbani, uionele nyumba namna ambavyo imekunjika kwa mama ushamfukia na baba ufukia, ndio sasa utajua nuru ya mamako na nuru ya babako. Tumeelewana vizuri sana ndugu zanguni? Haya ni mambo twapewa na maandiko ya dini yetu. Wema siku zote huoni ni wema mpaka kuondokee, na nimekupa mfano huu. Huoni uzuri wa kitu mpaka kile kitu kituondokee. Tuweni na tanabuhi kwenye mengi sana ndugu zanguni katika imani. Sayyidina Isa alayhi salam tumenukuu kwenye maandiko, sikilize wakati wake aliposema. Alisemaje? Tahabbabu ila Allahi bibughdhi ahli almaasi. Tahabbabu, pendaneni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, pendaneni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu bibughdhi ahli almaasi, kwa kuvatukia watu wa maasia. Mafhumu? Shikaneni na mupendane kwa kuvatukia watu wa kuasi, kwa maana almujahirina, wale wenye kujihirisha maasia. Si kuna watu hawajali kamwe kufanya maasia, hufanya chembelecho jaharan shahra. Kisha akasema hivi, wataqarrabu ila Allahi bitabaudi minhu, jikurubisheni kwa Mungu kwa kuwa mbali na hao. Waltamisu ridha Allahi bisukhtihim, tafuteni radhi ya Mwenyezi Mungu kwa kuwatukia hao wachu wa maasi. Qalu, wafuasi wa Isa wakanena kumjibu Isa, wakamuuliza ya ruha Allahi, e roho ya Mungu, faman nujalisu, basi tukae na kina nani? Sisi twafaa kukaa na kina nani? Qala Isa alayhi salam akasema, jalisu, kaeni na kina nani? Man tudhakirukumullah ru'yatuhum, kuona kwao, kuwakumbusha kwao, kuona kwao kwa Mungu, anawakumbusha nyie kwa ajili ya Mungu. Waman yazidu fi amalikum kalamuhum, kaeni na wale ambao maneno yao huwazidishia nyinyi kutenda. Waman yuraghibukum fil akhirati amaluhum, kaeni na wale ambao vitendo vyao huwapa nyinyi raghaba ya akhira, ya kufanya mambo ya khairi. Bila shaka al-udaba, sikiliza navyo wanavyosema, ma ajmala antamhua alhafwata min ajli an tastamira al-ukhuwa. Sikila hili neno, ni uzuri ulioje wa kufuta kijikosa kwa ajili undugu uendelee. Ni uzuri ulioje, maandiko yanasema hivi. Tayib, La antamhu al-ukhuwa, sio kufucha undugu, min ajli alhafwati, kwa ajili ya vijikosa. Kosa linarekebishwa, undugu udumu na uendelee. Isipokuwa hata kama ni udumu kwa undugu, hakuna ruhusa yani ndugu undugu wa kuharibu mambo, ya Mungu, pia hilo halitakiwi. Linalotakiwa ni tubaki ni ndugu katika kuendesha mambo ya Mungu na kulisimamia jambo la Mungu. Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala asema, man raa min akhin lahu munkaran fadhahika, yoyote mwenye kuona katazo kwa ndugu yake akacheka, fi wajhi, mbele akakawa hucheka, na mwenzake uko kwenye kosa na ukawa wewe huncheka, faqad khanahu, hakika amemukhini. Wallahu la yuhibbul khainin, na Mungu hawapendi wenye kufanya khiana. Usimuone ndugu yako ufanya makosa wewe ukawa huteka, lakini subhanallah, kama mtaamini hamuamini, mtaunga ama mtapinga, tuko wakati kwenye mitihani mikubwa sana hivi sasa kuliko baki, sijui pengine kushafanyika ulimwengu huu, kila kitu mwanadamu hujaribu. Kwa hizo TikTok zilizoko, tambona nchu nzima na ake usimeme huchezesha kiuno mpaka kaialaiti akanyuka nacho na akawekwa kwa TikTok. Astaghfirullah. Sasa imekuwa hata wamuona mtu hupigwa yuauliwa, si wepesi wa kwenda kumwamua asiumizwe. Mwepesi kwanza, simu iko wapi, niwe wa kwanza wa kurusha kwenye mtandao na mwenzako huuliwa. Basi ndivyo jamani. Sasa hii hali iliyoko, kutakuwa hufanywa maasia hapo. Kabla hujapiga wenye kuasi, kwanza ufanye haraka kurusha kwenye mtandao. Na maasia ni hawa ma LGBTQ hivi sasa vaene, hatujui nani nani, kwa sababu tumetangamana kwa wote. Pengine tumetangamana na mitu miboye, mimende, minyangarika, kisampuli sampuli, na chuko nao pamoja, hula pamoja. Ujue tu kwamba kuwa usende naye nchi yoyote faragha, usende naye nchi yoyote faragha. Ataniweza kinamna gani? Utawezwa kwa sababu wana na mambo ya kuwafanya waweza. Aweza kukushikia keni akakushika pua tu. Akikushika pua mara umeanguka. Sasa umeanguka, awahi kabla fahamu hazijafanyia. Ndio hali ambazo ziko katika safari ya maisha yetu. Ndugu zanguni katika imani, lazima tufanye namna ya kufanya mabadiliko sisi kama Waislamu. Kama hatufanyi namna ya mabadiliko, hatuna haja ya kuuchangaza Waislamu. Na naweza kusema kitu tena, sisi tujifakiri na twapenda na twamuomba Mungu atupe thabati katika sunna, kwa sababu tuipenda sunna. Sasa kwenye kuipenda sunna, tuthubutuni kwenye mambo ya sunna, tusifanye ya nje ya sunna na tukachangaza mvacho wa sunna. Hana anena hata nyumbani kwangu kwa ndugu zangu, sunna iwe ni sunna. Kukosea hukosea, sikukusudia kukosea, lakini sio sisi sote mvacho wa sunna. Tukiangalia ataifa, haya makundi ambao ni maovu, makundi ambao sisi tuseme itikadi zao si itikadi sahihi, lakini kwenye hao hao washikene, linalochuata sisi kushikana kwa jambo ambalo tuna uhakika wa usahihi wake kwa ulimi wa Mtume Muhammad, jambo gani? Nafikiri tumeelewana vizuri sana. Tayeb. Nilialikwa msikiti mmoja darasa, na wanifahamu hunisikia, hawajanialika tu kwenye darasa. Sasa siku moja wakanialika. Sasa mimi nikienda kwa zile zile gia ambazo ndio kaida yangu, ni hivi ndivyo ninavyoenda. Sasa kipeleka jito kulia na kushoto, kalivona lile jito ninaloangaliwa si jito la desturi, kwa kuwa mbona hunena hii. Sasa ile nilipoona si jito la desturi, mimi sikutoa gea, niliweka pale pale. Kisha mwisho kawaaga, kaambia darasa niliyetoa ni hii, na leo msikiti huu ndio siku wa kwanza katika kualikwa kwangu. Sisemi ni msikiti gani, lakini uko katika safari ya maisha ya dawa yangu. Kasema nafikiri mumenielewa, ilikuwa karibu na kuswaliwa Isha. Sasa ni karibu sasa vile nilivyonena, sasa kama hupikwa jito shekhe, Kana ambapo tuswalini utoke uende zako. Sasa nilivambia mapema ni haya ndiyo nena yasimame mawili, ima mtaniicha tena ama kitoka hamunioni tena. Kwa hivyo maamuzi ni yenu. Maamuzi ni kunani, kuna wakati gani ya kumridhisha mwanadamu kwa kumuudhi Mungu wa mwanadamu? Hatujui tutakufa lini. Ukitidhie huipinda tutaka kumwisha mwanadamu. Ho mwanadamu atoke nridhisha uridhika? Mwanadamu nijibisheni kwa roho safi. Mwanadamu hata ukajitahidi kutaka kumridhisha mzee wangu uridhika? Haridhiki, taipaswa kifua. Mwenyezi Mungu amrehemu shekhe wangu niliyopacha, sisemi nilipata katiti, sikupacha katiti miaka miwili siku katiti. Sheikh Muhammad Sharif Famau rahimahullahu ta'ala rahmatan wasia, saa zote wakiwaombea Mungu mashekhe wangu, wala sisahau fadhila zao. Si hivi mwezi wa fadhila sikujua kutemka, mmejua kutemka leo nakaa viti aliyokaa yeye achikawa nakumbuka fadhila zake. Kana wengi katika vijana wetu husomeshwa wakaiva kusoma kwingi, kukawa ni usuluhifu mwingi na kusahau walimu wao wakawa si lolote si chochote. Asitupe Mungu roho hiyo. Sheikh Muhammad Sharif Famau siku moja kwenye darasa asema, mridhishe Mungu wako atana na kuridhisha watu. Kwa nini? Mtu ukimridhisha aridhiki. Akakitoa kisa cha punda, si maarufu, hamkumwahi kumsikia katika maisha yenu. Baba mmoja akawa humfundisha mwanawe namna utakavyomridhisha nchu aridhiki, ngoja nkufundishe, atakuja haya upambane nao. Wakantukua punda. Basi baba akamwambia mwana, hai panda wewe, mimi tanshika punda hatamu. Akapita kwenye baraza moja la kahawa, akipita wachwali hata kuna kahawa, angalia vana wakoseza adabu, uko yuwa punda na raha zake, ndee wake utembea kwa maguu. Wakaringa chakwa numba ama kama siku ya pili, akamwambia umesikia walivyonena? Nimesikia. Hai sasa na leo chupiche, panda wewe, wewe nzee panda, imitanshika punda hatamu. Akapanda nzee siku ya pili, wakapicha pale pale, hawakusahau, ni hapo hapo wachuvayana watu wajana kihuku. Akipicha kaambia salala, angalia vana wakoseza kwa adabu. Alesi kadhalika, angalia vadhe vasokuva na huruma. Nzee uko yuwafunda na raha zake, mwana ndio hutembea kwa mguu. Umesikia? Siku wachache wakamwambia, hebu leo tujaribu tupande sote wawili. Wakapanda wote wawili, wakapicha hapo hapo. Dunia hakuna imani. Bachu wawili basi punda mmoja. Siku ya mwisho wakasema tusipande sote, tupiche hivi hivi, tunshishie punda hatamu na sienda kwa Mungu. Wakipinda kasangala mijichu ilivyo midhuka, kipando anacho anavyohutembea, uridhishie mwanadamu. Kwa hivyo gea gea, potelea mbali, dama ifundoni, mchenga hiyo, waume mabarobaro jua tena saba, firinga upepo, lipache bandari ama kwisha. Imekuwa katika ulimwengu shati twende kimaisha kisampuli hiyo, ima tupate bandari haraka ama tuogelee. Kama nanga basi inna lillahi, takwambia hapo hapo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tajiangalia nami kama tasikilia masikilia. Jamani, mtachochomoa, mtachochomoa namna kunenwavo, namna kunasihiwavo, basi bado tu vachumva pindanifu. Hapana, tuweni na mabadiliko ili Mungu atubadilishie mambo yetu. Hebu twende ili tupate kuyamaliza haya. Sasa mwenye kumuona munkar makosa kwa ndugu yake achiakateka mbele yake, umemuhini. Malimwengu ni haya, usimteke mwenzako kwa kosa lake, nrekebishe. Hafi waweza ukalirudia kosa. Usimdhulumu wa mtu, iko siku tadhulumiwa wako. Sawa jamaa, wa mtu usimdhulumu, una wako atadhulumiwa. Hii ndiyo mizani ya safari ya maisha yetu. Tunataka tuwe makini sana. Wallahu la yuhibbul khain.
Hebu tushike Muhammad ibn Wasi' rahimahullahu ta'ala, naye asemaje? Asema hivi, namnukuu, ma ashtahi min ad-dunya illa thalatha, mimi sipendelei katika dunia isipokuwa mambo matatu haya. La kwanza, akhan in ta'awwajtu qawwamani. Sikiliza watu Sheikh, mambo matatu ndio napenda sana katika dunia. La kwanza, ndugu ambao akiniona mmepochoka huniweka sawa. One. Mbili, waqutan min arrizqi afwan min ghairi tabi'a, na chakula kutokamana na riziki kusimama kwa shukurani bila tabu. Sina tabu, kipata ichonge moja humshukuru Mungu kwa aliponipa kwa siku. La pili. La tatu, wasalata fi jamaatin yurfa'u anni sahawaha, na sala ya jamaa inaoniondoshea sahau zake. Wayuktabu liya fadluha, na kuandikiwa mimi fadhila zake. Ndipo mshairi akaja na shindikizo hili. Lipi? Akasema hivi, samih akhaka idha khalat, msamehe ndugu yako anapotanganya mambo. Idha mazaja shay'an bi shay'in akhar, msamehe. Wa minhu al-isabatu wal ghalat, kutoka kwake pana kupacha pana na kukosa. Hata kwako kuna kupacha kuna kukosa. Huwezi kupata siku zote wala huwezi kukosa siku zote, kwa sababu sisi wanadamu. Taib, watajafa an ta'nifihi, jiepushe na kunlaumu. Inzagha yauman au qasad, akipochoka siku moja ama akipinduka na kuwata haki. Wa'lam, jua, bi annaka in talabta, kwamba wewe ukitaka muhadhaban, muhadhaban ni hasanu suluki naqiyul akhlaq, mwenye tabia njema na ambayo suluki zake ni nzuri. Ukimtaka mtu huyo tu awe ni huyo mwenye sifa hizo, rumta shatat, wewe umetaka neno ambalo ni mbali sana na haki. Mambo si mchinje mmoja, safari ni hizi, mara upinduka hivi, mara upinduka hivi. Ndipo tukahimizwa sana dua na Mtume kuomba, ewe Mola uthubutu moyo wangu katika dini yako. Na ni Mtume huyo ambaye alikuwa ni mustaqim. Kisha mwisho akasema hivi, man dhalladhi ma saa qat, nani ambaye hakosei kabisa. Wa man lahu lhusna faqat, na nani mwenye mema tu kabisa. Muhammadul hadi alladhi, Muhammad ambaye ni kiongozi ambaye alaihi Jibrilun habat, Muhammad ndiye kiongozi ambaye alishukiwa na Jibrili kwenye kosa lolote alikuwa akifanya nini? Alikuwa akirekebishwa kabla hajafanya makosa. Ikhwatal iman, Umar ibn al-Khattab anasema hivi, la yahillu limri'in muslim, si halali kwa mtu Muislamu, samia min akhihi kalimatan, alosikia kilima kimoja kwa ndugu yake, an yadhunna biha su'an, akawa na dhana mbovu, wa huwa yajidu laha fi shay'in min alkhairi makhraja, akawa anandia yeye ajambo ambalo ni khairi. Hivi jamani, mwataka kunambia mwanadamu ikiwa ni muovu, iwe ni muovu atafanya maovu tu, hiya hana jema hata moja kwa Mungu? Isiachuna ramani, tuambiane ni kweli au vipi hapo jameni? Hatuna ramani, nchendekeza tu nyingi na kubahatisha kwingi. Nitawapa kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikilizeni vizuri kabisa. Kule niliwaambia nimezungumza kuhusu kiongozi, ilikuwa mada sifa za kiongozi, ilikuwa ni khutba, lakini nilivaga kabisa nayo yanena yanihusu, lakini usitukue ya kwamba siasa moja kwa moja. Sitaki uchafu wa siasa. Tumefahamiana? Lakini tuko kwenye kati akuangalia maslahi na mafsadi. Kuna masala kwenda kibirimifu siku zote, ikiwa jambo moja tu la umbirimifu tu. Sasa na hapa nawaambia hivi, mwema na wema wake hakosi maovu, na muovu na uovu wake hakosi mema. Kwa andiko gani? Andiko ni hili. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikifika taimu zenu za swala naambiani, nsiwapeleke kwenye ambalo si mazoea yenu, nikawa mmewapitishia saa. Sawa? Tayib. Mtume Muhammad wakati wake kulikuwa na kijana mmoja Si mlevi, nkomba. Tumefahamiana sana? Aliko si mlevi ni hatari. Ndivyo nilikwambia, nkomba alikuwa kileva maximum. Akashikwa akapelekwa kwa Mtume. Sikiliza, ndio nikaihusisha hutuba ya uongozi huko, na maadamu tuko pamoja, kila baada ya mwezi fulani tutawapa tarehe twaja kindugu. Mimi si ndugu yenu jamani, au sio? Sasa twendeni kiundugu, ili kwenye kunena kwangu ale maneno yangu yawe yananirekebisha mimi makosa yangu, na ninao makosa chungu nzima, na iwe tuarekebisha chote. Siwezi kusema si yaneni ya makosa kwa sababu yanihusu, hapana, lakini tuangalie ramani, nani kiongozi wetu wa kufaa kumuiga? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akapelekewa hukomba, akaenda akaamrishwa apigwe fimbo, na tunao wasomi hapo atakwenda kuchunguza. Akapigwa fimbo kama 80 hivi. Haya, nenda. Akenenda, ikapicha siku ile kana kesho hiyo ikawa chembelecho, kesho ikaisha, kesho kutwa akaitwa tena chakari, akapigwa tena mboko, akapumzika siku moja, siku achacho akaletwa geji, akapigwa tena. Akatoka mmoja sahaba akamwambia, ya Rasulullah, siku zote we huja akirudishwa chua mboko, huja akirudishwa aibu gani ho? Muombe Mungu ampe laana. Twataka jibu la kutoka kwa mtume ambao leo sisi tumefanya mahodari kuishinda hata mtume. Mtume akamwambia, simfungulie shetani mlango, sinjui mimi hu mwana hutu nchi ya usimbo, sinjui isipokuwa na mapenzi ya kumpenda Mungu na mtume wake, anipenda moja. Kisha mwana huu kila tunapopambana huja akinipa story, akinitekesha kifurahi kabisa. Mtume akaukumbuka wema wake kwa kunchia mtume furaha tu, hakuangusanwi hivi mimi nina uovu tu, sina wema, basi ni hatari. Tumefahamiana jamani? Achi huna wema huo. Mtume amwambia simfungulie shetani mlango, huu naye pia hakosi wema kwa Mungu. Ule mlevi komba chakari kwa wakati wetu huu, hujui innamal a'malu bil khawatimi, amali ni kugonga mwisho hatima. Si kila aloanza hufika, kuna waloanza wasifike na kuna waloanza mbovu wakahitimika kwa wema, na kula waloanza kwa wema wakahitimika kiuovu. Sisi nkurutubika ndimi zetu kusema Mungu tujalie hatima njema. Mlevi aweza akawa hukimu hapa msikitini, mwenye kukimu ndio akaenda akashika mboko na mma na nchindi, ndio mambo anavyoenda. Kwa hivyo usimuone alipochoka moja kwa moja ukankatikia huu usi wetu. Subhanallah, tusikosee kwa ndimi zetu, kwa sababu anchungi msikitini kuswali akamuona asiye kuswali potelea mbali. Ule asoswali muhurumie na umvute aje aswali, aweza hatima yake wewe ukauwata msikitini alokuwa mbali na msikiti akawa ndiye mtu msikitini. Hakadha dunia tankalibu ala ahliha, ndivyo dunia inavyogeuka kwa watu wake. Fantabihu, zindukeni kwa hayo, tusikaze kamba tu, kuna na kukachika hizo kamba. Tumalizeni kwa leo jamani. Imamu Shafi alayhi rahmatullahi asema, laysa sururun ya'dilu suhbata al-ikhwan, hakuna furaha zinazokuwa sawa na urafiki wa ndugu, wala hamun ya'dilu firaqahum, na hakuna dhiki ambazo zasawazika na ndugu kufarikana kuweko kando kando. Hunaka almaqulatu shahira, pana maneno mashuhuri anil ukhuwa yanayohusu ndugu. Neno moja tu, mstari mmoja, asema hivi: alaina an naisha ka ikhwatin au nahlika ma'an kahumqa, ni juu yetu tuishi kama ndugu ama chufe sote tuangamie sote pamoja kama wachu wapumbavu. Hatutaki chuve wapumbavu, tunataka tuishi tukiwa ni ndugu. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu asema, annasu sinfani, vacho sampuli mbili, imma akhul laka fi din, ima ndugu yako katika dini, au nadhirun laka fil khuluq, ama ni mfano wako kitabia. Ima mutalingana tabia ama mutakuwa pamoja katika dini. Ma hiya fadhailul ukhuwa fillah?
Fadhila za undugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni zipi? Ndio twamalizia kikao chetu. Innal ukhuwata fillahi tariqun najat, undugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ndio barabara ya kuokoka. Hatutaki kuokoka. One, min waidi llahi ta'ala, kutokamana na onyo la Mungu alilolitoa, alilolionya kwa watu ambao hawayataki haya. Mbili, al-ukhuwatu fillahi, undugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, min kamali imani, ni katika ukamilifu wa imani. Walokamilia imani ni watu walobaki kuwa ni ndugu kabisa. Tatu, al-ukhuwatu tastajlibu, al-ukhuwatu fillah, undugu kwa ajili ya Mungu, tastajlibu mahabbata Allah, huleta mapenzi ya Mungu. Jamani, angalieni hadithul qudsi jalil nasema hivi, wawili waloshikana kwa ajili ya Mungu, mfano kibiashara, tushirikiane kibiashara, mkashirikiana, Mungu huwa watatu kwa wale walioshirikiana. Asema mmoja akiwa na kitu kwenye roho yake, Mungu huondoka. Haya, akiondoka, iko baraka gani katika biashara zetu, katika nini? Hatari iko hapo jemeni. Ikhlasi ni kitu muhimu sana katika safari ya maisha yetu. Lingine, al-ukhuwatu fillah, undugu kwa ajili ya Mungu, sabilun ila dhilli arshil jabbar, ni barabara kwenda kupata kivuli cha Jabbari ambaye ni Mwenyezi Mungu. Ndugu wawili walioshikana kwa ajili ya Mungu mpaka wakafarikana wakadhikana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hao watastahiki kivuli siku ambao hakuna kivuli isipokuwa hiko. Al-ukhuwatu fillah, undugu kwa ajili ya Mungu, sulamu, ni ngazi, lilusuli ila darajati alula, kufika kwenye daraja za juu yaumal qiyamati, siku ya Kiyama. Al-ukhuwatu fillahi, undugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, imadu taawuni, ndiyo nguvu ya kusaidiana. Ndugu lazima mtasaidiana, matatizo ni haya ambayo hayatuepuke. Ala albirri wattaqwa, kushikamana na kusaidiana kwa wema na kucha Mungu. Al-ukhuwatu fillahi, undugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tariqun najati, ni ndia ya kuokoka, min waidi llahi taala, na onyo la Mungu aliyetukuka. Al-ukhuwatu fillahi, undugu kwa ajili ya Mungu, tu'tabaru sababan, huzingatiwa ni sababu, min al-asbabi jaliba, katika sababu zenye kuleta li ujuri al-ibadati ukhra, ujira wa ibada nyingine. Hapo mwisho ni hivi, sikilizeni tufunge darasa letu, na akipenda Mwenyezi Mungu, madum na ahya, madamu tuko katika uhai, lisitokee lolote, lakini likitokea twakubali ikiwa kadari ya Mungu, shati tuamini hivyo, si linalotokea tuamini kadari. Lakini kwa kipindi tuko hai, ni barnamiji hii tutaiweka, na ndugu zangu tunao hapa ya kuweza kuendelea kutembeleana, kukumbushana. Nina hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, durusi zikiendelea, hata si zangu peke yangu, mashekhe tofauti tofauti, kuvuta watu, watu kushikana nini, watu kupata chakula cha roho siku zote. Salala wasisi majiwe eh? Tabadilika, mabadiliko yako na mja hubadilika, na usishtuke, tumeumbwa kwa mabadiliko, na maadamu tumeumbwa kwa mabadiliko katika umbile letu, tutaketi katika dunia kwa mabadiliko, kubadilika, kubadilika mpaka tuondoke katika dunia hii. Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan, hao mabadiliko, nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghatan fakhalaqna al-mudghata 'idhama fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Kama sikukosea kuifunga hiyo aya. Kwa hivyo twabadilika, alaysa kadhalik, waja hubadilika, lakini ukibadilika badilika, hili lilikuwa ni ovu, tabadilika nende katika jambo jema. Nataka nifunge hivi kwa sababu ya wakati, na tumeenda kwa ramani mzuri, walillahi alhamdu wal minna. Mwanjua Yusuf nyinyi? Yusuf mwanjua?
Sema Yusuf mwajua kweli mwastahiki munene Yusufu upi? Manake Yusufu tele duniani. Yusufu ule alotajwa katika suratu Yusuf. Sasa wewe mwajua special Yusufu. Na kila Yusufu aliyeko duniani awe kama Yusufu aliyeko kwenye Qur'ani. Kama ambavyo kila Muhammadi aliyeko duniani awe kama Muhammadi ule ambaye ni mtume. Na kila mtu ajipe sifa na kufuata sifa za mitume, ndio tutafanikiwa. Basi kwa ho Yusuf, ili time tuzinawa. Yusuf alifanywa tendo kubwa sana, ndivyo sivyo? Tendo gani? La kuchiwa. Mtaka mutoke na hili hata kama wote mtaniatia hapa, ila toka na hili. Yusuf alichiwa kwenye, wasemaje alipochiwa kwenye kisima? Nchukuchiwa kisimani ni raha tena, kisima kile kiliyoko porini mwichuni kule ambacho hakichumiwi kamwe, tena kirefu. Yusuf akatiliwa ndani. Safi. Walonchia kisimani nyani? Ndugu zake havo, ndugu chune navo. Tumefahamiana sana, wakanchia kisimani. Hapa pia tukua funzo. Aweza ndugu wako wewe akakutia jela na au akaenda akakuchosa baharini huko, ambao udhivani huko, ambao huvone hata ikoko, akakuchosa kisha karudi na ni ndugu wako ako hao. Si kwa kuwa hakuna Qur'ani, kila kisa kinachochupa hutupa sisi mafunzo kwenye maisha yetu, au vipi ustadhi wangu? Alaysa kadhalik? Yusufu akachiwa kisimani. Kweli wachuchwa kisimani maskini. Kuna wendo kutukua mimba maskini mabarabarani, kisha wakawatukua vasoko vana hatia wakawachia kwenye mashimo acho. Mashimo acho ni hizo hizo visima, tena viovu zaidi hivi. Astaghfirullah. Ala kulli hali, Yusuf akachiwa kisimani. Sitaki kwenda kwa urefu, lishike tokeo la pili. Yusufu pia alitupwa jela, ndivyo sivyo? Sasa nauliza swala watu watamu, ndugu zangu katika imani, kuchiwa kisimani na kuchiwa jela, kutupwa kisimani na kutupwa jela, zito kubwa, adhabu kali zaidi, lipi kati ya haya mawili? Naam, kisimani eh? Kuchiwa kisimani ni kukubwa zaidi. Iliendelea pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Yusuf akatolewa kisimani, kisa kirefu akatolewa kisimani. Yusuf akatupwa jela, na kisha kulikuja wakati pia alitoka jela. Walofanya hizi sababu zote maafa toka aloanza waanzilishi nani? Ndugu. Ikaendelea sana, ikawa ni mitihani tu mitihani, ninapotaka mimi ni hapa. Yusuf kisha alipambana na ndugu zake, walilielewa kosa baada ya kufahamishwa kosa. Pale Yusuf alimwambia, hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi idh antum jahilun, mwajua mlichomfanya Yusufu na ndugu yake kwa sababu ya ujinga wenu. Walifanya itirafu, walilijua kweli tulifanya haya. Sasa makosa makubwa sana. Walimuomba msamaha Yusuf, sio? Walipoomba msamaha, bila shaka Yusuf aliwasamehe, akawaombea na Mungu. Wakisha kusameheana, Yusuf alisamehe. Lakini angalia, sisemi maajabu ya Qur'ani, lakini pia haikosi maajabu. Yusuf alipotolewa jela, ambapo hakuna ugumu kuliko kisimani. Jela uko na watu, jela hupikwa bodo, uvive usivive, lakini hupikwa. Kisimani takupikia bodo ni nani? Tumeelewana vizuri sana. Lakini akatolewa, akanshukuru Mungu, na nshukuru Mungu aliponitoa kisimani. Sisemi mbona, lakini hasa kikwambia mbona akusema na nshukuru Mungu kunitoa kisimani. Alinshukuru Mungu alipotoka jela. Sikokuwa kule alikufuru, lakini hili alichanguliza. Mal hikmatu fi dhalika, kuna hekima gani? Hekima iliyoko ni kwa kuwa ndugu zangu tushasemeheana kwa makosa makubwa alonifanya, na moja katika kosa kubwa ni la kunichia kisimani. Sasa kwa kuwa mmeshakusamehe, hata kama tanshukuru Mungu kusema nashukuru Mungu kunitoa kisimani na mmesamehe, huva chionesha kidonda. Na wale wana wataona kwambia Lile tulilolifanya ndilo ambalo liko kwenye mdomo wake. Sasa akamshukuru Mungu kwa kutoka jela, kisima akakiata kando, kwa sababu ndio uzito avachu kusameheana. Tumeelewana vizuri sana. Wallahi kuna na visa chungu nzima za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotanazali kwenye mambo kwa maslaha, na lile alilotanazali nalo kusema lifanyeni si zuri kidini na ni makosa kumkosea Mungu. Lakini uko wapi wakati? Tusimameni kwa hapa kwa leo. Akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati mwingine tutakuwa na barnamij kama vile tunavyopita kwenda Malindi, tunavyopita kwenda kwa Garseni, tutapita sasa kwenye hapa. Siku yoyote Ijumaa tutawapigia simu husika. Leo hutuba ndechu ikiwa hakuna mwenye kuhutubu, na darasa pia iko dharura hiyo, na nina hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hapana, hatuwezi kubaki kwenye ugumu wa majabali. Na hata hao majabali pia katika taabiri ya Qur'ani, katika majabali kuna anaopasuka kutoka chemchem za maji, yengine kuna anaoanguka kwa ajili ya akumgopa Mwenyezi Mungu. Hivi ruhu zetu ndaziteva au za kushinda jabali? Jabali kwa ugumu wake hutangauka tangauka khashyata lillahi. Sisi si kama majabali hivi ni hapo tu ni hapo. Hapana, mimi siamini hivyo. Mwanadamu namna atakavyokuwa ngumu, nyoroshe nyoroshe, kunyoroshana kuko na lazima tunyoroshane ili tunyoroke kwenye msitari wa sawa. Mwenyezi Mungu atuongoze katika siratal mustaqim. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki haki akutuonyesha aturuzuku kuifuata, na batili aturuzuku kuiepuka. Mwenyezi Mungu atupe nyoyo za kutukuliana, na Mwenyezi Mungu atupe dhana nzuri ya kudhaniana, na atuepushe na dhana ambazo ni dhana mbovu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namuomba kwa unyenyekevu azitwahirishe nyoyo zetu na unafiki na uhasidi na qalaq, zile qalaq nafsia na kutopendana, yote atuondoshe. Na Mwenyezi Mungu ni walii wa hayo na ni muweza wa hayo, na hakuna kitu ambacho ni mustahili kwa Mwenyezi Mungu. Kila kitu kwa Mwenyezi Mungu ni mumkin, wala mitihani yoyote itakayotokea kwetu sisi, hisabu ni mtihani mmoja mwepesi sana, bali imetokea mitihani ya kihakika na vana vavuli wakaipokea na wakapicha salama salimin. Isije kupitia vijitihani vyetu vikaja vikatufelisha kwenye mambo mengi. Lakini juu ya yote hayo, sawa na ifanywe sawa, na lisilokuwa la sawa liwe si la sawa. Haki iwe ni haki na batili iwe ni batili. Venye haki vawe ndivyo venye haki, na venye batili vawe ndivyo venye batili. Huu ndio msimamo na maamuzi ya ukweli wa dini, na hakuna kona kona ndingi za kinafiki nafiki sana. Waislamu wanatakiwa wawe hivi, kisha umuombe Mwenyezi Mungu katika taufiki ya hilo. Tukutaneni kwenye kikao chingine, na la mwisho, kama Mungu alivyotukutanisha hapa kwa furaha, nikiwa na dhana mzuri, kila mtu roho yake nyeupe, hakuna mwenye dukuduku kabisa, atukutanishe katika Jannatul Firdausil A'la ma'a nabiyina was-siddiqina wash-shuhadai was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Na washukuru kwa kunipa nafasi. Barakallahu fikum.